Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa JAI Online TV, na nikwambie karibu sana katika kipindi hiki maalum, kipindi ambacho kitakujuza na kukufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali, na siku ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na tatizo sugu, tatizo kuu, tatizo ambalo linawaathiri wengi, tatizo ambalo limewakuta wengi. Inawezekana na wewe ambaye unatuangalia kwa sasa tayari limekukumba ama limekukuta, lakini hujui ni tatizo gani. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na tatizo la kujihisi unaumwa ila hali huumwi. Nipo na mtaalamu wangu hapa wa masala ya kisaikolojia ama mtaalamu wa kisaikolojia, lakini pia ni mtaalamu wa afya ya akili. Atakwenda kutufahamisha kiundani kabisa kuhusiana na tatizo hili. Nikwambie karibu sana, milango jina naitwa Masudi bin Ali, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana. Mimi naitwa Ramadhan Muhammad Hassan, ni mwanasaikolojia na mtaalamu wa afya ya akili.
Ramadhan Muhammad Hassan ambaye ni mtaalamu wa masala ya afya akili, kuna tatizo sugu, mimi naweza kusema hivyo, tatizo ambalo limewakuta wengi sana. Unaweza kujikuta unaumwa wakati mwingine unakosa kufanya kazi zako, shughuli zako, ilhali kumbe huumwi. Tuambie kwanza tatizo hili kitaalamu linaitwa vipi, lakini pia ni tatizo gani hili?
Asante sana. Tatizo hili la tatizo la kujihisi kwamba unaumwa kumbe huumwi, kitaalamu tunaita kama ni hypochondriasis. Ni tatizo hili la kisaikolojia ambalo linawatesa watu wengi katika maisha yetu haya, na pia manake ni ule mwitikio kwa sababu tatizo hili linaanzia kwenye akili, lakini dalili zake zinaonekana kwenye mwili. Kwa hiyo watu wengi sana wameenda hospitalini huko, lakini sasa mtu anaweza kusema mbona mimi mbona naambua siumwi? Mtu anaweza akafanywa vipimo mbalimbali hospitali akaonekana pressure iko vizuri, sukari iko vizuri, kila kitu kiko sawa, lakini ye mwenyewe anakwambia mimi bado naumwa. Au wengine tumezoea kwamba wanasema sijisikii, kila kipindi anasema mimi sijisikii, mimi naumwa, hawezi kufanya kazi kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tatizo hili zaidi ni tatizo ambalo linaanzia kwenye akili, lakini dalili zake zinaonekana kwenye mwili. Kwa hiyo ni hili tatizo ambalo linawaathiri wengi sana, hususan wazee.
Ni tatizo ambalo linawaathiri sana na hususani wazee. Kwenye dalili na sababu, sijui tutaanzia wapi kwanza, labda tuweze kujua dalili alafu tuende sababu, ama tuanzie na sababu ni zipi halafu tuje dalili.
Aya, asante sana. Tukiangalia sababu ya tatizo hili, kuna sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni urithi, urithishwaji. Tatizo hili mtu anaweza akarithi kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo kuna wazazi wengine unamkuta kwamba mtu katika familia anasema sisi tunaumwa, lakini mnaumwa na nini? Ndo mara nyingi mtu anaweza kusema mwisho wa siku ni matatizo pengine ya kishirikina au imani potofu, lakini kiuhalisia huyu mtu anakuwa haumwi, yani wameshazoea. Mtu anaweza karithi pengine kutoka kwa mzazi wake, pengine kwa baba au kwa mama, na yeye yule mtoto likampata hilo tatizo. Lakini jingine ni tatizo hili la mtu kuwa na ule ujuaji mwingi, sababu hiyo pengine, na kutokutaka kushaurika. Kuna wengine mtu akijihisi tu mwili umechoka kidogo, anaenda pharmacy, anamwambia muuza dawa naomba dawa fulani. Au mwingine hata pengine bila kutumia dawa, utamuona leo anaumwa na kichwa, hajatumia dawa, kesho anaumwa na tumbo, hajatumia dawa, kesho. Yani yeye kila mwili anahisi mwili wake wote unaumwa. Na wengine nafikia hatua kubwa zaidi kusema kwamba pengine pafu langu limeharibika, au tumbo langu limeharibika, au pengine moyo wangu unavuja damu. Kuna wengine wanasema kama hivyo. Mtu pengine kasikia tu katika chombo cha habari, au ameona pengine kwenye radio au sehemu nyingine, amesikia kwenye radio, kwenye gazeti dalili hizi na hizi. Kwa hiyo wengi wanakuja hospitalini, mtu anasema mimi naumwa. Inafikia mwisho wa siku hata madaktari wanaweza wakamchoma sindano huyu mgonjwa, lakini pengine akachomwa sindano, pengine akaingiziwa tu water for injection. Ile ni maji ya kawaida tu, mtu akasema nimepona. Kwa hiyo mara nyingi ile tatizo la kujihisi kuumwa kumbe huumwe, kwa hiyo watu linawaathiri. Kwa hiyo ule ujuaji mwingi, mtu anaweza akakataa hata majibu ya daktari. Daktari anambia wewe huumwi, anasema hapana, mimi naumwa. Kwa hiyo au pengine Hata kwetu wana saikolojia, mtu anaweza akaja kwamba mimi nina tatizo fulani, unaangalia assessment zote, vipimo vyote, unaambia wewe huumwi, itabidi ubadilishe mtindo tu wa maisha. Mtu anakuwa anakataa hivyo vitu. Lakini sababu kubwa ya tatu ambapo ama chanzo kinapelekea tatizo hili ni mtu kuwa na hofu na wasiwasi. Hofu ni maradhi makubwa na wasiwasi pia ni tatizo kubwa ambayo kama ni anxiety disorder. Kuna wengine pengine katika familia yao kuna historia ya watu kupata matatizo ya pengine ya kansa. Kwa hiyo yeye pengine hana matatizo ya kansa, lakini anakuwa na hofu muda wote, anasema mimi sitopata kansa. Au pengine kwa kuna matatizo ya sukari, anasema mimi sitopata tatizo la sukari. Kwa hiyo ile hofu iliyopitiliza, mtu anakuwa na hofu, ana hofu mpaka mwisho wa siku anaweza akapata lile tatizo. Kwa sababu tunasema kwamba katika akili lile jambo ambalo unaliwekea pengine jambo zuri au baya, ukiweka katika akili yako linaweza likakutokezea. Kwa mara nyingi linaweza likakupata kweli. Kwa hiyo wengine ni hofu tu, pengine mtu kapata changamoto ndogo tu, au amesikia neno kwa mtu fulani, au limemtokezea jambo fulani, huyu mtu anaanza kutia hofu kwamba anaumwa na hilo tatizo. Kwa hiyo wengi wanakuja, mimi naumwa na sukari, lakini kila ukimwangalia hana dalili yoyote ya kupata hilo tatizo la sukari. Mwingine anaweza akasema kwamba mimi naumwa na pressure, unaambia taja dalili ambazo unazo, kumbe sio tatizo lile. Na mara nyingi watu kama hawa ukiwaangalia katika jamii zetu ni watu ambao kila kipindi wanaenda hospitali, haipiti wiki yupo hospitali. Ana dawa pengine ukirudi nyumbani amejaza dawa za asili, dawa za hospitalini na madawa mengine, lakini hatumii hizo dawa. Anajijua sasa mimi, ana fikra zake, anajiona mimi naumwa. Naumwa na tatizo gani? Vipimo vyote nimemaliza. Kumbe pengine kuna kitu katika akili yake, pengine ni msongo wa mawazo, au pengine huyu mtu kaachwa katika ndoa yake, au mwanafunzi pengine ana hofu ya mtihani, mtihani umekaribia, hajasoma vizuri masomo yake, anaanza kusingizia dalili. Na hata watoto tumezoea, pengine mtoto akifika muda wa madrasa atasema mimi naumwa, naumwa, yani mtoto hawezi hata kunyanyuka kitandani, lakini akipita yale masaa tu ya kuhudhuria pengine madrasa au skuli, mtoto ananyanyuka yeye mwenyewe anacheza. Unaweza kujiuliza mzazi, mbona huyu mtoto ikifika muda fulani anaumwa kwa masaa? Au wengine ikifika pengine muda wa kufanya kazi fulani, ukifika muda wa kwenda kazini pale yeye ataumwa, pengine kule kazini kuna mashaka mbalimbali. Kwa hiyo tujaribu kuchunguza chanzo cha hizi tatizo, tusijulie kwamba huyu mtu anaumwa. Kwa hiyo wengi ambao tumeonana nao, kuna wengine pengine hizo sababu pengine makazini, pengine majumbani, ukali uliopitiliza mtu hawezi kutolewa, pengine anajihisi hana thamani, mara nyingi anaweza anasingizia tatizo hili la kuumwa. Lakini tatizo hili la kuumwa pia mara nyingi kama tulivyosema hapo awali linawakuta wazee. Kwa sababu ukishafikia katika umri wa uzee pale viungo vimeshachoka. Kwa hiyo pale inakuwa ule uzee wenyewe ni maradhi. Kwa pale mzee anaweza kujihisi ana matatizo yote, anaumwa. Anaweza kusema mimi nina pressure, mimi nina sukari na matatizo mengine. Kwa hiyo mara nyingi linakuwa tatizo lile linapata hao wazee. Lakini wengine hata katika vijana kuanzia umri wa miaka 14 hadi miaka 21, katika umri wa balehe, wengi sana linapata tatizo hilo kutokana na yale mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kihomoni. Hasa watoto wa kike pengine utamkuta anaumwa mara kwa mara, wengine wanaweza kuigizia pengine mtoto kama anapandisha, kumbe hata hapandishi. Kesi hizo mara nyingi tunazipata wakati wa karibia mitihani. Watoto wa kike wengi wanafanya vitu hivyo, tunasema hili ni tatizo la histrionic disorder. Mtu anaigizia kama ana matatizo ya kimwili, kumbe hana hayo matatizo. Kwa hiyo matatizo haya wengi wao wanakuwa wanajua kweli sasa mimi siumwi muda mwingine, lakini yeye anasema mimi naumwa. Ndio wengine wanafikia hata hatua pengine kwenda kwa daktari, wanataka cheti tu apeleke daktari, mimi niandikie naumwa. Wengine wanasema sasa niandikie naumwa, kumbe huyu mtu haumwi. Kwa hiyo mtu kama huyu, tatizo kama hili, kuna mpangilio tu, mtu zaidi huyu hahitaji dawa. Mtu kama huyu anahitaji kuonana na mwanasaikolojia ili aweze kutatua tatizo lake na aweze kujikubali, arudi katika hali yake ya kawaida. Asante sana.
Ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Tunaangalia siku ya leo tatizo kuu, tatizo sugu, tatizo ambalo linawakuta wengi, tatizo ambalo linawakabili wengi. Wakati mwingine mtu anashindwa kufanya shughuli zake, kwenda shuleni ama kwenda kufanya kitu chochote kile kutokana tu na tatizo hili. Tuangalie dalili. Bila shaka anatamani msikilizaji ajue ni dalili zipi ambazo mtu akijihisi ama akiziona, bila shaka ana tatizo hilo.
Dalili ya kwanza, huyu mtu anakurupuka katika kufanya maamuzi. Anakurupuka manake hafikirii mbele.
Watu kama hawa pengine tumbo limemuuma kidogo tu ameshafika pharmacy kununua dawa, au pengine kapata kitu fulani tu anaweza akasema mimi pengine nimerogwa, pengine amejikwaa tu njiani. Ni hali za kawaida, ni changamoto za maisha kila siku. Au pengine amesoma mtihani, matokeo yamekuja tofauti na alivyotarajia yeye, anaweza kumkuta mtu amezimia, au pengine kapata taarifa za hafla. Kwa hiyo kwa mara nyingi watu kama hawa wanakuwa wanapata changamoto hiyo ya kufanya maamuzi kwa kukurupuka. Yaani hata pengine hajaambiwa kama una tatizo hili la vidonda vya tumbo, ye mwenyewe tu kaona tumbo limembana, anasema mimi nina vidonda vya tumbo. Wengi zaidi wakija katika hizi tiba za kisaikolojia tunaambia tunaomba vipimo. Mtu hakuna hata kipimo kimoja alichokifanya. Kwa hiyo ni watu hao wanafanya mambo kwa kukurupuka. Lakini chengine ni watu ambao ni hofu, wasiwasi katika imani zetu kwamba tumeaminishwa hasa katika hizi tamaduni za Kiafrika. Kila kitu pengine ukifanya, hata watu wengi wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, mtu haamini katika Mungu. Jambo dogo tu anasema mimi nimerogwa, kuna watu wananifanyia husda. Husda zipo, lakini muda mwingine sababu ndogo tu mtu anaamini katika masuala ya uchawi na ushirikina. Kwa hiyo sababu hizi za imani potofu zilizopitiliza, mtu haamini katika kufanya kazi, anaamini katika matokeo. Pengine mwanafunzi hata asome, lakini akija matokeo anataka apate daraja la kwanza, kitu ambacho hakiko hivyo. Unamkuta pengine mtu hali yake ni maskini, lakini matumizi yake ni makubwa kupita kile kipato chake. Mwisho wa siku anasema watu wananiroga nisipate maendeleo, kumbe yeye mwenyewe. Unamkuta huyu mtu hanywi maji ya kutosha, hafanyi mazoezi, anakula chakula bila mpangilio maalumu, akipata magonjwa anasingizia amerogwa. Kwa hiyo unakuta katika jamii yetu, hasa sisi wanasaikolojia, tunapata changamoto kubwa. Watu wanakuwa na matatizo makubwa. Mtu anaweza kuona pengine kaambiwa neno tu, anakwambia mtu fulani mimi ndo kaniroga. Kwa hiyo kuna theory mbalimbali ambazo, kuna tiba mbalimbali za kumbadilisha mtu, kuonyesha zile imani potofu ili kumuingiza katika imani sahihi. Tunasema kuna theory ama kuna tiba hii ya kisaikolojia inajulikana kama ni REPT, Rational Emotive Behavioral Therapy. Huyu mtu tunambadilisha kwamba kuwa na mitazamo ambayo sio sahihi, kuwa na mitazamo sahihi. Wengi wetu watu wanaumwa kutokana na mitazamo yao, kwa sababu hata mtu pengine yani akaona kitu kidogo tu, kasikia pengine sauti ya paka usiku, anakwambia yule ni jini au ni shetani, kumbe ni paka wa kawaida. Kwa hiyo ile kujitia hofu, mwisho wa siku akipata tatizo dogo anaona kwamba anaumwa. Yani maisha sasa hivi watu wamekaa kwamba mtu asiumwe na kitu chochote. Afya haiko hivyo, Mungu katuumba, lazima upitie changamoto, upate misukosuko. Lakini wengine mtu akipata msukosuko wowote anaamini kwamba yeye amerogwa. Akipata ajali kidogo tu kakosoa na ajali, anasema kuna mkono wa mtu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kupelekea kujihisi kwamba wewe unaumwa, kumbe huumwi, uko katika hali ya kawaida. Lakini chengine ni kukataa haya maelekezo kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Wengine mtu anakataa maelekezo pengine kwa wataalamu wa lishe, anakataa maelekezo kutokana na mtaalamu wa saikolojia, anakataa maelekezo kutokana na maelezo ya daktari, anakataa maelekezo kutoka kwa wazazi. Huyu mtu hashauriki, hasikilizi wazazi, hasikilizi walimu. Kwa hiyo mtu kukataa hata Mwenyezi Mungu, wengine wanaambiwa pengine usitumie vilevi, watu wanatumia vilevi. Usifanye zinaa, mtu anafanya zinaa. Baadaye akipata magonjwa anasema kwamba anaanza kusingizia, kutafuta sababu nyingine. Kwa hiyo hata huyu mtu kukataa kusikiliza maelekezo kutoka kwa watu wengine, watu ambao wanajua kile anachokifanya. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa tatizo, kwa sababu mtu kama huyu akikataa maelekezo, mwisho wa siku akipata mashaka, sasa akipata matatizo, hajui akimbilie wapi. Mwisho wa siku mtu anajisingizia kwenye maradhi, anasema mimi sasa hivi nimepata maradhi na maradhi fulani, kumbe anaigiza yale maradhi. Kumbe huyu mtu anakuwa kiuhalisia hana matatizo hayo, lakini anakuwa anaigiza. Lakini sababu nyingine ni kukimbilia kutumia hizi dawa bila ya ushauri wa mtaalamu. Wengine wakiumwa tu na kichwa, anachukua dawa ya kichwa anameza. Akiumwa na tumbo hafanyi kipimo, anatumia dawa. Akiumwa, kwa hiyo anachanganya mitishamba, anachanganya dawa za hospitalini. Mwisho wa siku huyu mtu anakuwa anajiingiza katika mashaka zaidi, kwa sababu dawa yoyote ambayo unatumia unatakiwa utumie ambapo lazima kwa kutumia ushauri wa daktari. Pengine dawa hii kuna dozi zile mbalimbali, utumie kwa muda fulani. Pengine utumie wewe kipande tu dawa hii, unakula dawa nzima. Pengine upate usingizi, unaenda kununua dawa za usingizi Valium. Kuna wagonjwa wengine mimi mwenyewe nimepata kuwafanyia counseling. Mtu anakosa tatizo la usingizi. Kwa mfano, mtu anakula vidongo 30 vya usingizi kwa mara moja kwa usiku mmoja.
Mtu kama huyo. Kwa hiyo mtu kama huyo anasema mimi mbona siponi ugonjwa wangu? Kumbe yeye anajitibu yeye mwenyewe, yeye ndo kawa daktari, yeye ndo kawa nesi, yeye ndo kawa mwanasaikolojia. Maana yeye mwenyewe anaamini kwamba watu wote hawajui, anajua peke yake. Tunasema hawa watu wanakuwa na tabia hizi za paranoid. Kwa hiyo mtu anajihisi kama yeye ndo yuko perfect. Mtu kama huyo anaweza kujiita hata Mungu, anaweza kujiita hata mtume. Yaani hataki maelekezo ya mtu yote, ni mtu mtukutu. Tunasema ni anti-social. Mtu ambaye hakubaliani na zile taratibu za jamii. Yeye analoamua yeye ni hilo. Hata kama lina faida, hata kama lina hasara, yeye hachague, hafanyi. Kwa hiyo watu kama hawa inakuwa mara nyingi ni wazito kushaurika. Lakini katika tiba zetu hizi za kisaikolojia tunakaa nao, tunawaelekeza mpaka wanarudi katika hali ya kawaida, pengine hata bila mtu kutumia dawa. Pengine ni maisha yale ambayo tunamwelekeza mlo, tunamwelekeza jinsi ya kuweka ratiba, kufanya mazoezi ya mwili, kufanya mazoezi ya ubongo na vitu vingine, mpaka huyu mtu anakaa sawa. Asante.
Naam, hizo ndio miongoni mwa dalili ambazo mtaalamu wetu wa afya akili amezitaja. Na kitendawili ni je, mtu huyu tunaweza kumtibu vipi?
Haya, asante sana. Mtu huyu anatibika kwa sababu hakuna tatizo ambalo halina matibabu. Kwa hiyo katika tatizo hili la kujihisi kuwa unaumwa kumbe huumwi, ili kutibika manake zaidi tunahitaji tiba za kisaikolojia kuliko tiba za dawa. Kwa hiyo huyu mtu tutaangalia katika kumshauri, manake aonane na mtaalamu wa saikolojia, tujue chanzo cha lile tatizo lake, ye ana fikra gani, itabidi tumtibu kifikra, na kifikra tutamtibu kutumia hizi tiba za kimaneno na vitendo, tujue tunafanya vipi. Lakini vile vile huyu mtu pengine atashauriwa pia aache kutumia dawa ovyo bila kupata maelekezo ya wataalamu. Unakuta mtu asubuhi kaenda hospitali hii kaandikiwa dawa, dozi haijamaliza ameenda hospitali nyingine, dozi haijamaliza akaenda kutumia mitishamba. Kwa hiyo mtu anachanganya zile dawa, na dawa yoyote ina side effect. Kwa hiyo ukichanganya dawa mtu anaweza kupata usugu wa dawa, pengine usingizi, mwanzo anamtumia pengine Valium, mwisho wa siku zile dawa zinagoma, maana kuna usugu wa dawa, dawa kuzoea mwili. Kwa hiyo watu kama hawa anaweza kupata matatizo mengine ya vidonda vya tumbo, anaweza kupata matatizo mengine ya magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo na vitu vingine, kwa sababu anaingiza kiwango kikubwa cha madawa ambapo hata lile figo lake linashindwa kuweza kuchakata zile sumu. Lakini chengine, huyu mtu tunakuwa matibabu yake hakubali kushaurika yeye mwenyewe, ajue kwamba mimi ni binadamu nina udhaifu na inahitajika kusikiliza maelezo kutoka kwa wataalamu mbalimbali ambao wamesomea hivyo vitu. Kwa hiyo matibabu mengine ni kubali tu kushaurika, kwa sababu ile hali ya asijione kwamba yeye anajiweza kwa kila kitu. Hakuna mtu ambaye anaweza kupata matibabu haya kila kitu. Lakini chengine, huyu mtu aache ujuaji mwingi. Tunasema kwamba asijione kwamba yeye ni mjuaji watu wote, kwa sababu kuna watu hasa katika hiyo umri huo, umri wa balehe, unaweza kumkuta kijana anahisi watu wote wale hawana akili. Nature ya umri huu wa balehe anahisi kwamba wazee hawana akili, walimu hawana akili, marafiki zake au wanaita company, wale washikaji zake ndo hawana akili, yeye na wale washikaji zake, lakini hao wote anahisi hawana akili. Ndio maana mwisho wa siku wanatumbukia katika pengine janga la madawa ya kulevya, katika matatizo haya, katika majanga haya ya ngono, wanapata maradhi mbalimbali ya kuambukiza kwa sababu ya ule ujuaji. Akili wanazo, lakini wanakuwa na ujuaji mwingi. Kwa hiyo zaidi mtu ajitathmini, aweze ajitathmini, akubaliane na ile hali, awaone wataalamu ili aweze kusaidilika. Asante.
Waone wataalamu bila shaka, na tatizo lako linaweza kutibika. Kwa wale ambao wana tatizo kama hili na bado tu wametulia, wanajua labda hawaumwi ni tatizo na unaumwa, lakini kama maelekezo ambavyo yametolewa na mtaalamu wetu hapo, ni matumaini yangu utayachukua na kuyafanyia kazi. Mimi nikushukuru sana kwa kutufuatilia kupitia Jai Online TV, lakini nikwambie kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Siku ya leo nilikuwa naye mtaalamu hapa na tumezungumza kuhusiana na tatizo la kujihisi unaumwa ilhali huumwi. Bila shaka kwa wewe ambaye unatuangalia tayari unalo ama tayari unamjua kwamba mwenzako analo, hivyo basi ni kuweza kumpa maelekezo kama yalivyotolewa hapa ili kuondokana na tatizo hili. Mimi nikushukuru sana, langu jina naitwa Masudi bin Ali, nikutakia kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.